E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Malenga Wetu TV? Leo niko pande za Tegeta huku. Yep, niko pande za TEGETA NYUKI, nipo kuja ku explore. Kwanza kabisa niwatakie Merry Christmas and Happy New Year. Nipo TEGETA NYUKI huku, nimekuja ku explore in details about Tegeta. Yeah, kama siku ngapi nyuma nilikuwa Dodoma, so leo nimerejea Dar es Salaam. Yep, japo sitakaa sana lakini nipo hapa. Kwa hiyo nimeamua leo nitembelee Tegeta hapa, niwaoneshe pande hizi za TEGETA NYUKI. Unaweza ukaona mwenyewe kule mbele ndio kituo cha daladala, so twenzetu tuweze kuona. Kama nilivyokuambia, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Sasa hivi bado watu kama 99 tuweze kufika watu 1000. So tunaweza tukaendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili video ifike mbali zaidi tuweze kutimia watu 1000. Yep. Yeah, unapolike video inaenda mbali, unapo subscribe ndio unatuongezea namba ya kuweza kufika watu 1000. Yep. Leo ni Merry Christmas kama ninavyoweza kuambia. Kwa hiyo Wakristo wote duniani nawatakia sikukuu njema, msherehekee kwa amani. Yep. Yeah, unaweza ukanipa mwaliko hapo, mimi nipo hapa. Yeah, nitakuja popote ulipo. Yeah. Kama una mwaliko usisite kuniambia. Naitwa Navigator Chinduli. Cha msingi usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Tegeta bwana ni maeneo ambayo yanapatikana njia hii ya Bagamoyo Road huku, barabara ya Bagamoyo. So utapita ukitokea Kariakoo utapanda gari za Gerezani T Nyuki, zimeandikwa Gerezani T Nyuki, yani maana yake Gerezani TEGETA NYUKI, then zitakufikisha mpaka hapa Tegeta. So ukifika Tegeta nauli yake ni 900 ya kutokea Kariakoo kwa daladala, lakini unaweza ukafika kwa kubolti labda usafiri wa aina nyingine hapa panafikika. Lakini Tegeta pia kuna access ya kuweza kukufikisha beach. Kama wewe unaweza kwenda beach, wewe kupitia Tegeta unaweza ukafika Ununio ukiwa na beach zingine zingine nyingi zinapatikana maeneo haya huko. Yep, so Tegeta bwana ni sehemu maarufu sana kwa sababu ni kama maeneo mengine ya Dar es Salaam kama Mbagala, na huko Tegeta ni middle and higher income wanapatikana huku. Even if lower income nao wanapatikana huku. Kwa hiyo ni maeneo ambayo watu wa aina zote wanaweza kaishi, lakini pia kama wewe hutaki pilika pilika na makelele mengi unaweza ukafika ukaja kuishi Tegeta. I'm not sure kuhusiana na nini na bei ya vyumba maeneo haya, lakini itakuwa ina range kama maeneo ya mengine ya Dar es Salaam, labda kuanzia 40 na kuendelea. So it depend wewe unataka chumba cha aina gani, lakini pia unaweza ukaishi katika apartment, lakini pia vile vile ma celebrity kadhaa wanakaa maeneo haya. Kwa hiyo ukifika huku unaweza ukakutana na ma celebrity. Kwa mbele kidogo Bunju ndio maeneo ambayo amekulia Lavalava. So Lavalava ndio mitaa yake kuanzia kipande hichi hapa hichi. So unaweza ukaona jinsi gani kwamba huku Tegeta ni mitaa ambayo iko vibrant. Yep, unaweza ukaona mwenyewe kule ndio TEGETA NYUKI. Yep, so wenzetu leo ni Christmas, so unaweza ukaona pilika pilika watu wakitoka mitoko mbalimbali kuelekea sehemu mbalimbali. So unaweza ukaona bidhaa nyingi zinapatikana maeneo haya. Wewe ni comment hapo unataka tufike maeneo gani tena mengine? Yep, baada ya hapa mimi nitakufikisha, au una maoni gani tuweze kurekebisha, wewe niandikie katika sehemu ya comment hapo. Bila kusahau kulike, usiache kulike video hii ili tuweze kufikisha video iweze kufika mbali zaidi, na usisahau kusubscribe ili tuweze kutimiza subscriber 1000. Yeah. So unaweza ukaniambia wewe unapatikana maeneo gani ama unaionaje Tegeta? Of course ipo vizuri Tegeta. Yep, na inafikika. Ukitaka daladala za kwenda Makumbusho zipo, ukitaka daladala za kwenda Ubungo sehemu 2000 zipo, ukitaka daladala za kwenda Mbezi Magufuli stendi zipo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inafikika, sio sehemu ambayo ni remote. Yeah. Na kama nilivyokuambia ipo katika Ushoroba wa barabara ya Bagamoyo. So ni sehemu ambayo inafikika sana. Hii hapa unaoiona mbele yangu ni barabara ya Bagamoyo, au tunaita Bagamoyo Road. Yep. Hapa niko Nyuki wazee, niko Tegeta Nyuki. Wewe kama unakaa maeneo haya ni comment hapo unapatikana mitaa gani? Ehe. Yeah. Kwa hapa hivi unaweza ukaona kibao kile pale kimeandikwa Wazo na City Center. So ukienda upande wa kulia huku juu unaenda Wazo Hill. Wazo Hill huku kuna kiwanda cha simenti if I'm not mistake. Yeah, kuna kiwanda cha simenti huku Wazo Hill, lakini ukinyoosha ndio tunaelekea City Center, katikati ya jiji kabisa. So twenzetu, mimi leo nataka nikupitishe maeneo haya ya Tegeta ili uweze kujionea. Ya kuhusiana na skyscrapers Tegeta zipo tu ndogo ndogo, bado hapajawa na skyscrapers nyingi, japo zingine zinachomoza. Ukiangalia huku ndo Bagamoyo Road. Yep, huku ndo tunaenda City Center. Kwa hiyo skyscrapers zipo lakini ni za kawaida tu. Kwa mfano kama pale ile pale ile ni skyscrapers. Yeah, hiyo ndio Tegeta. So wewe niambie unaijua Tegeta ama unaishi huku Tegeta na unaishi sehemu gani? Mimi ndo niko maeneo haya leo. Aha. Ngoja tuvuke hapa. Yeah. E bwana, mimi kazi yangu nitakuwa nakutembeza sehemu zote za Dar es Salaam ambazo wewe unatamani kuzifikia. Mimi nitakuwa nakutembeza. So cha msingi wewe nipe nguvu kwa kusubscribe. Yeah, ukisubscribe bwana, mimi napata nguvu na ninaendelea kufanya video nyingi zaidi. Lakini vile vile comment ili niweze kujua kwamba nini na nini kinatakiwa kuongezwa. Like ili niweze kujua kwamba labda utakuwa umependa au namna gani vipi, lakini yeah, hivyo ndio vitu ambavyo mimi navihitaji kutoka kwako. Yep, nipo zangu Tegeta. So ndio hivyo, nipo Tegeta. Wewe niandikie unapatikana maeneo gani? Mimi niko hapa Tegeta, utaniambia unapatikana maeneo gani au unatamani nikupeleke wapi uweze kupaona. Yep, mpaka tuimalize Dar es Salaam yote. Kwa hiyo barabara hii huku hii niliyokuambia ndio inaenda Wazo Hill. Wazo Hill mpaka Mbezi Magufuli. Hapa ukiendelea. Basi zinazotoka Arusha sometimes zinapita hapa, zinazotoka Tanga sometimes zinapitia huku, zinaenda huku. Yeah. So niko zangu hapa. Nipo zangu hapa, wewe niandikie unapatikana maeneo gani, mimi nitafika huko. Yeah, leo niko Tegeta mzee. Ehe. Kwa hiyo unaweza ukaniandikia unapatikana maeneo gani, nami nitafika. Cha msingi wewe subscribe, like, comment na share. Dar es Salaam bwana imebadilika sana, imebadilika maeneo mengi sasa hivi yamekucha. Yamekucha, utapata vitu vingi sana ambavyo zamani vilikuwa vinakuhitaji wewe uende ukavipatie wapi? Mjini Kariakoo, lakini sasa hivi vitu vingi utavipata maeneo hayo hayo uliopo. Na nyinyi wenyewe mashahidi mnaweza mkaona ni kwa jinsi gani kumekucha. Yeah. So nikomentie, nilaikie hapo. Ehe, na niandikie wewe unawaza nini kuhusiana na Tegeta, au ungependa tuende mitaa gani? Yeah. Na maeneo haya bwana, usilolijua lingine kama nilivyokuambia ni karibu sana na beach. Yeah, ni karibu sana na beach, lakini vile vile ni strategic ambayo yanafikika kutokea kila upande wa jiji la Dar es Salaam. Kutokea Mbagala manake utapanda gari mpaka Makumbusho labda, ama utapanda gari mpaka Kariakoo, ama utapanda gari mpaka wapi Mbezi ukitaka, utapanda gari mpaka simu 2000, alafu utachukua gari za kuja Tegeta. Yeah. So ni sehemu ambayo inafikika. Yeah. Cha msingi wewe ni komentie, like, share na usubscribe hapo tuweze kuwa wengi zaidi. Yeah, naitwa Navigator Chinduli.
Sasa moja ya mke wake si ya Antoni 30 pia.
Hapo unaweza ukaona mabango hayo hapo.
Yeah, so kumekucha, kumekucha. Almuhimu ni kwamba kumekucha Tegeta. Tegeta kumekucha, na vile vile mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT system nao umefika huko nako. So itakuwa sasa hivi ni chap kwa haraka utakuwa huko mjini. Kutoka hapa sasa kufika mjini tena itakuwa ni chap kwa haraka, kwa sababu kama unavyoweza kuona pale katikati ni mradi wa mabasi yaendayo haraka, ya mabasi ya mwendokasi. So sasa hivi zile kero labda za kuchelewa kama zilikuwepo, kuchelewa kazini, zitakuwa zimeisha. Yeah. So wewe ungetamani nini zaidi kiboreshwe? Labda kwangu mimi ukiniuliza naweza nikakwambia tu stendi. Stendi ndo bado Tegeta hawana stendi nzuri. Wangepata stendi kama hata ile ya Mwenge ama ile ya simu 2000 ingekuwa magoli zaidi. Yeah. Ni stendi tu ndo kitu ambacho hawana. Labda na soko. Soko nalo sijaliona, sijajua. Labda kama unakaa Tegeta, kama mna soko maeneo haya tuandikie hapo, kwa sababu kama wanawaletea BRT maana yake eneo hili litakuwa limekuwa sana, so mnahitaji na soko la kisasa zaidi. So unaweza ukaniandikia hapo kama lipo soko, liko maeneo gani soko la Tegeta, niweze nikalione. Lakini mimi hayo ndio mambo ambayo nimeona yanafaa kuboreshwa maeneo yenu haya ya Tegeta. The rest is good. The rest is history. Yeah. Unaweza ukaona mwenyewe ni mji ambao unakuwa kwa kasi sana. Tegeta ni maeneo ambayo yanakuwa kwa kasi sana. So wewe unaweza ukaniambia kama unakaa hapa Tegeta ama unaifahamu vipi Tegeta, labda historia, uliwahi kuishi maeneo haya miaka gani? Niandikie hapo kwenye comment nami nitapita nayo. Cha msingi kama hujasubscribe basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yeah, mimi naitwa Navigator Chinduli na leo ni Christmas Day. Yeah. Although sijapata mwaliko, tutakutana kwenye Idi. Yeah, si ubaya ubwela mwaka huu tutakutana kwenye Idi kwa sababu sijapata mwaliko, hamna mtu ambaye amenialika na mimi nawasubiri kwenye Idi pale. Kwenye Idi tutaelewana vizuri, itakuwa March 2025 panapo uzima. So unaiona mwenyewe jinsi gani inapendeza, jinsi gani inapendeza. Yeah. Niandikie hapo kwenye comment historia yako jinsi juu ya Tegeta, ama unaijuaje Tegeta, au labda unaishi hapa, unaishi Tegeta gani, Wazo au Nyuki au kwa Ndevu? Niandikie hapo nami nitapita naye. Yeah, leo mimi nilianzia kule wanaita Nyuki mwisho wa gari na narudi hapa mpaka kwa Ndevu, so na kutembeza mpaka kwa Ndevu. Tegeta pia kuna hii the Amazon College inapatikana hapa. Kwa hiyo hata elimu nayo Tegeta ipo. So ni eneo ambalo limejitosheleza kama nilivyowaambia. Ukitoa tu kukosekana kwa stendi ya kueleweka na nini tunaita soko, basi the rest is good. Nimekwambia basi zinapita huku, unaona kama hii hapa Dar Tanga Abood nayo inakatiza huku. Yeah. Basi zinapita huku. Kwa hiyo wewe kama unakaa mikoa ya kaskazini, hata mikoa ya kusini, tashirifu inapita huku. Yeah, ikitokea Tanga. So ni sehemu ambayo ni strategic, unaweza ukaishi. Yeah. Leo ni Tegeta wazee, unaweza ukaona hapa magodoro nayo yanauzwa, ma furniture zinauzwa na mambo mengine mengi. Yeah, hiyo ndo Dar es Salaam wazee. Dar es Salaam is not only Kariakoo and Posta. Dar es Salaam is everywhere. Dar es Salaam imeendelea kila sehemu, sio tu Kariakoo na Posta, ni kila sehemu ambayo utaenda utakutana na vitu vile vile. Yeah.
Unaweza ukaona mwenyewe. Yep. Niambie wewe unawaza nini, lakini hapa pia kuna Azam. Yeah, kwa hadi ice cream zipo. Hadi ice cream zipo. So Tegeta is another level. Is in another level. Is in another level. So ungetamani niende wapi baada ya Tegeta? Yeah, leo niko Tegeta. Natamani niende wapi? Niende Bunju, niende Mbweni, niende Boko ama Bagamoyo ama wapi? Wewe niambie, comment yako mimi nitaifanyia kazi kadri muda unavyoruhusu. Wewe niambie comment yako, mimi nitaifanyia kazi kadri muda unavyoruhusu. Tutatembelea maeneo ambayo ungependa uweze kuyaona, ungependa kuyaona, kama ni Mbweni, kama ni Bunju, kama ni Boko, kama ni Tabata.
Niambia niende hapo mbele ndo kuna bajaji.
Yeah. Hiyo ndio Tegeta wazee, mnaionaje? Niandikieni hapo. Unaweza ukaona nimetokea huku. Huku ndo nilikotoka. Unaweza ukaona pale katikati ni stendi ya mwendo, ni barabara ya mwendokasi ambayo inatengenezwa pale katikati, unaweza ukaona. Huku hapo tunaita ni Nyuki, upande huu huku ni TEGETA NYUKI, huku ambao ndio mwisho wa daladala kule mbele. Afu huku hapa ndio tunarudi kuja mjini City Center. Yeah, kwa Ndevu na maeneo mengine ya City Center. So unaweza ukaniandikia hapo kwamba wewe unapatikana wapi. Yeah. Mimi nipo zangu Tegeta huku leo. Yeah. Unatamani tukimaliza Dar twende mkoa gani? Pia niandikie hapo. I think panapo majaliwa kabla hatujafika 2025 tutakuwa tumefika subscriber 1000, na tukishafika subscriber 1000 sasa we supposed to move from Dar es Salaam to another region. Yeah. Tunatakiwa kuhamia majiji mengine kuendelea explore. So pia unaweza ukaniandikia hapo mkoa gani unatamani tukau explore in details baada ya kutimiza subscriber 1000. Yeah. Lakini kama huja subscribe basi subscribe ili tuweze kufika kwa haraka zaidi. Subscribe 1000, lakini pia like, comment and share. Ukifanya hivyo video inaweza kuwa kutembea zaidi, itafika mbali, yeah, na tutaweza kuishika watu. So niambie wewe uko unatamani twende mkoa gani? Yeah. Ukilike video inatembea sana, ukicomment video inatembea, na ukicomment mimi najua nini tukiboreshe, na ukisubscribe manake ndo tunaongezeka, tunakuwa wengi, familia inakuwa, yeah, tunapata nguvu ya kuweza kufanya mengi mazuri zaidi. Yeah, bado niko Tegeta. Sasa hivi naingia hapa kwa Ndevu, I think maeneo ya kwa Ndevu. Aha. So utaniambia kama wewe unayajua maeneo haya na vipi kuhusiana na bei za vyakula maeneo haya. Lakini inaonekana ni maeneo ambayo yanamfaa kila mtu. Uzuri wa Dar es Salaam bwana, maeneo yake mengi yanakuofa kila kitu. Yeah. Yeah, yanamfaa kila mtu, yani kwamba hata ukiwa high au lower income unaweza ukaishi. Yeah. Maeneo mengi, sijazungumzia yote, lakini maeneo mengi yanachanganya hali za maisha, kwamba watu wa maisha ya juu wanaweza wakaishi na watu wa maisha ya chini wanaweza wakaishi pia. So unaweza ukaona namna gani tunaweza tukaishi ndani ya jiji hili la Dar es Salaam. Yeah. Kwa sababu maeneo mengi yana indigenous, yani ukifika maeneo mengi hauwezi kuwakosa indigenous wa maeneo haya. So na indigenous wengi wanakuwa ni lower income.
People ambao wao ndio wazawa. So unaweza ukaona tunaweza tukaishi Dar es Salaam katika kila eneo kwa watu wa aina zote. Ndio uzuri wa Dar, haikubagui. Hata kama wewe ni wapangu pakavu unaweza ukasurvive, japokuwa maeneo mengine yanakuwa ngumu. Aha, so na hapa pia unaweza ukatupa experience yako kwamba hapa hali ipoje, kama wewe unaijua Tegeta vizuri, unaijua Tegeta in details, tuambie, unaweza ukatuambia hali ya Tegeta ipoje kuhusiana na vyakula, kuhusiana na chakula, kuhusiana na mambo ya kodi, na mambo mengine ya mavazi yapoje, kwa sababu maduka yapo ya vyakula ya migahawa, lakini bei zake ndo hatujui. So unaweza ukatuambia Dar es Salaam maeneo haya ya Tegeta yapoje katika hizo issue za vyakula, unaweza ukaona. Yep. Unaweza ukaona hii ni laini kubwa ya umeme, unaweza ukaona imepita hapa Tegeta. Yep. I think ndio Tegeta Escrow. Unakumbuka sekeseke hilo la Tegeta, Tegeta Escrow, labda ndio maeneo haya ya laini kubwa ya umeme hii hapa ya Tegeta. Sasa sijajua kuna sekeseke lilitokea miaka ya 2010 kuhusiana na Tegeta Escrow. Ya, na hizi ndio mradi huu hapa wa umeme ambao nimekatiza hapa sasa hivi. Yeah. Tuendelee kuexplore tuweze kuona mengi mazuri, lakini cha msingi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Yeah, unaweza ukaona hii hapa ni bwana, ni mall moja kubwa sana inapatikana hapa Tegeta. Tegeta Complex inafunguliwa hivi karibuni, opening soon. Yeah. Tegeta Complex opening soon, unaweza ukaona opening soon. Yeah. Sometime wanakuwa wana restrict za upigaji picha, so sometime inatakiwa tu uwe unachukua picha kwa tahadhari. Jua bado labda sijajua kitanzania Tanzania kupiga picha kidogo inakuwa mtihani, sijui kwa nini, sijui, lakini wanakuwa wanazinguaga sometimes. So niko maeneo haya hapa ya Tegeta bado unaweza ukaona hii hapa ni Tegeta Complex ambayo bado haijafunguliwa. Wewe unaweza ukaniandikia hapo umeionaje Tegeta kwa huku nilikokupitisha. Huduma za kijamii zinapatikana zile ambazo wewe ulikuwa unazifikiria au bado nini kiongezwe kama bado. Yeah. Na hapa kama unavyoweza kuona ni hii ni Tegeta Complex na hii ni stendi, ni barabara ya mwendokasi. Huku ni maeneo ya kule nilikotoka TEGETA NYUKI. Yeah, mimi naitwa Navigator Chinduli. Hapa ukitaka kuja kupanga unaweza ukaja, ni sehemu bomba sana hii hapa. Yep. So tuendelee mdogo mdogo. Tuendelee mdogo mdogo tuweze kufika mpaka pale kituoni. Yes. So leo nilikuwa Tegeta, kwa hiyo kama bado hujasubscribe, mimi naitwa Navigator Chinduli na hii ni Malenga Wetu TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe sasa ili tuweze kufikia subscriber 1000. Lakini pia like basi ili video iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Turn on notification uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa na video zangu za vlog. Lakini vile vile comment hapo ili niweze kujua nini kiboreshwe zaidi. Ya, nini kiboreshwe zaidi katika video zangu. Basi hadi wakati mwingine, leo nilikuwa Tegeta, naitwa Navigator Chinduli. Hadi wakati mwingine, yap. Tukutane katika next vlog.